Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Wapendwa na taifa la Mungu, ni siku nyingine niwakaribishe kwa tafakari ya neno la Mungu. Lakini kabla ya tafakari hii niseme maneno mawili makubwa na ya muhimu sana. Kwanza kabisa niwatakie heri ya mwaka mpya wa kanisa. Kila mwaka tunapoanza Jumapili ya kwanza ya Majilio, tunaanza mwaka mpya wa kanisa. Na tafakari hii ni ya Dominika ya kwanza ya Majilio. Kumbe nikutakie heri ya mwaka mpya wa kanisa na nikutakie kipindi kizuri hiki cha Majilio kiwe cha neema kwako. Lakini cha pili ni miaka mitatu tangu tulipoanza utume huu wa kuinjilisha kupitia mtandao wa YouTube. Tulianza miaka mitatu iliyopita, leo tumekamilisha mitatu. Kumbe napenda kwa niaba ya wenzangu tunaoshirikiana nao kufanya utume huu kumshukuru Mungu, lakini na kushukuru wewe ambaye daima umekuwa ukitufuatilia na kusikiliza neno la Mungu. Kwa namna ya pekee ni washukuru wasomaji ambao mmekuwa mkiona na kusomea masomo, lakini wapo watu wengine ambao pengine hawaonekani kwenye kamera, wenyewe ndio wanakuwa wanashughulika na kamera. Nasa kwa namna ya pekee Bwana Dennis Kumwenda wa hapa Tabora ambaye amefanya kazi nzuri sana kwa kuedit shughuli hii ya video, kushuti video hizi, amejitoa na kwa sadaka kubwa sana. Mungu ambariki katika shughuli yake hii pamoja na familia yake. Lakini zaidi ya hiyo ni kuombe sasa, kwa vile tunatimiza miaka mitatu, wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia, jitahidi sasa kuwashirikisha wengine ujumbe huu. Tafuta mtu, fikiria mtu ambao unaweza ukamtumia mtu ujumbe huu daima, au kwenye kundi lako, kusudi Yesu azidi kujulikana. Na wewe kwa hilo na kwa wale ambao mmekuwa mnafanya hivyo, najua mnabarikiwa na Bwana, na Bwana azidi kuwainua kwa kazi hii tukufu na ya kicho. Tunaanza kipindi cha Majilio kwa Jumapili ya kwanza ya Majilio. Tutatafakari kwa ufupi maana ya Majilio, lakini sehemu ya pili ya tafakari yetu tutatafakari somo la Injili. Tusikilize masomo.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 63 aya ya 16 hadi ya 17, kisha sura ya 64 aya ya kwanza na aya ya 4 hadi ya 8. Wewe Bwana ndiwe Baba yetu, mkombozi wetu tangu milele ndilo jina lako. E Bwana, mbona umetukosesha njia zako, ukatufanyiza kuwa na mioyo migumu hata tusikuogope? Urudi kwa ajili ya watumishi wako, kabila za urithi wako. Laiti ungepasua mbingu na kushuka, ili milima iteteme mbele zako. Maana tangu zamani za kale watu hawakusikia, wala kufahamu kwa masikio, wala jicho halikuona Mungu ila wewe, atendaye mambo kwa ajili yake amngojaye. Wewe wamlaki yeye afurahiaye yaliyo haki na kuyatenda, watu wale wakukumbukao katika njia zako. Tazama, ulikuwa na hasira, nasi tulitenda dhambi. Tumekuwa katika mambo haya muda mwingi. Nasi je, tutaokolewa? Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Tena hapana aliitiaye jina lako ajitahidie akushike, kwa kuwa umetuficha uso wako, nawe umetukomesha kwa njia ya maovu yetu.
Lakini sasa, Ee Bwana, wewe u Baba yetu. Sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu. Sisi sote tu kazi ya mikono yako. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Ee Mungu, uturudishe, uangazishe uso wako, nasi tutaokoka, tutaokoka. Ee Mungu, uturudishe, uangazishe uso wako, nasi tutaokoka, tutaokoka. Wewe uchungaye Israeli usikie, wewe uketiye juu ya makerubi utoe nuru. Uziamshe nguvu zako, uje utuokoe. Ee Mungu, uturudishe, uangazishe uso wako, nasi tutaokoka, tutaokoka. Ee Mungu, uturudishe, uangazishe uso wako, nasi tutaokoka, tutaokoka. Ee Mungu wa majeshi, tunakusihi urudi, utazame toka juu, uone ujilie mzabibu na mche ule ulioupanda kwa mkono wako wa kuume, na tawi lile ulilolifanya kuwa
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, sura ya kwanza mstari wa 3 hadi mstari wa 9. Ndugu zangu, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata mkupungukiwa na karama yoyote, mkiutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atawathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu, ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Neno la Bwana.
Shangilio. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia.
Somo la Injili linatoka Injili ya Marko sura ya 13 mstari wa 33 mpaka 37. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hilo niwaambialo ninyi, nawaambia wote, kesheni. Neno la Bwana. Tuanze na maana ya Majilio. Majilio ni nini? Neno Majilio ni la Kiswahili, linatokana na neno la Kilatini liitwalo Adventus. Adventus maana yake ni kuja au majilio au ujio wa kitu au mtu. Kwa sasa katika kipindi cha Majilio tunasubiri kuja au tunasubiri ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, katika kipindi cha Majilio, huu ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo tunaweza tukauangalia katika namna tatu. Namna ya kwanza ni pale Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja takriban miaka 2000 iliyopita, akazaliwa Bethlehemu pangoni. Watu wa wakati ule walimuona, wakala, wakanywa nao, akahubiri. Na hiyo inajidhihirisha wazi katika Biblia. Na vitabu vya kihistoria vinaeleza Yesu alikuwepo kweli. Huo ni ujio wa kwanza au Krismasi ya kwanza. Lakini ujio wa pili ni ujio wa pili ambao tunauita parousia kwa Kigiriki. Tunapomsubiri Bwana wetu Yesu Kristo aje Kuwahukumu wazima na wafu, kama tunavyokiri kanuni ya imani ya Nasadiki kwamba tunasubiri kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja mara ya pili kuwahukumu wazima na wafu. Hiyo ni mara ya pili. Mara ya tatu ni ile ujio wa Yesu anapokuja kila siku katika maisha yetu kupitia neno la Mungu kama hili nililolisoma, kupitia sakramenti na kupitia watu tunaokutana nao katika maisha ya kila siku na matukio mbalimbali. Mfano, Injili ya Jumapili iliyopita ya Mathayo ile sura ya 25, mnakumbuka Yesu alipokuwa anaongelea, nilipokuwa mgonjwa ulikuja kuniona, nilipokuwa na kiu ulinipa maji. Yesu tunakutana naye kwa watu wahitaji tunaokutana nao. Kwa wale ambao mmefika mjini Roma au pengine mmesoma katika vitabu, kuna daraja moja la zamani ambalo limejengwa mwaka 62 kabla ya kuzaliwa Kristo. Daraja hilo linaitwa Ponte Fabricio. Daraja hilo la Ponte Fabricio lina sanamu moja ya pekee. Sanamu moja hivi ya nusu mtu, kichwa chake na shingo lake ni kichwa kimoja, lakini hiyo sanamu ina sura mbili. Mbele kuna sura ya kijana inaonekana hapa, alafu huku nyuma ambako kungelikuwa kisogo ni sura ya mtu ambaye anaonekana ni mzee anaangalia nyuma. Hiyo sanamu inaitwa sanamu ya Janus, ambaye Janus ni muungu wa Waroma wakati ule, ambaye alikuwa ni muungu wa mianzo au mwanzo wa vitu. Kumbe hiyo sanamu, huyo mzee anayeangalia nyuma anatukumbusha kwamba tuangalie nyuma, yale mambo ya nyuma tulikotoka tusiyasahau, lakini vile vile tuangalie mbele kwa sura ya ujana, kwa moyo na matumaini. Maana yake kwa matumaini tuangalie mbele kipindi cha Majilio, tukitafakari juu ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini vile vile tuangalie nyuma tulikotoka, tumetoka wapi? Yesu amezaliwa akawa mkombozi wetu. Tunapotafakari kipindi cha Majilio hiki, jinsi Yesu alivyozaliwa, alizaliwaje, ni Yesu ana maana gani au umuhimu wake katika maisha yetu. Kumbe tukio la nyuma hilo la Krismasi ya kwanza, Noeli ya kwanza linatupa shime na kutupa moyo wa kusonga mbele. Lakini sasa huo ujio wa tatu ambao ndio wakati wa sasa ni wa muhimu sana. Tena huo wa muhimu sana kwa sababu tukiwa tunaangalia nyuma tulikotoka, lakini vile vile tumesimama hapa, wakati huo huo tunaangalia mbele zaidi tena, maisha ya sasa ni ya muhimu. Na hapa naomba nitafakari sasa kuhusu somo hili la Injili, na hapo ndio nitaongelea hasa zaidi ujio wa sasa wa Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu ya kila siku. Somo hili nililolisoma la Injili kutoka Marko sura ya 13 aya 33 mpaka 37 limeongelea juu ya Yesu kuambia wanafunzi wake kwamba wakeshe, hawajui siku atakayokuja mara ya pili. Na sisi leo tunaambiwa tukeshe. Neno kukesha katika mistari hii minne ya somo la leo limetajwa mara nne, kesheni. Sasa kukesha maana yake nini? Kukesha kwa aina nyingi. Unaweza kuwa kukesha harusini, kukesha msibani, mtu mwingine akakesha kwenye disco, lakini kukesha huku ni kukesha tukimsubiri Bwana wetu Yesu Kristo katika ujio wake wa pili. Na kukesha hapa haina maana kwamba ya kukesha usiku kwamba tusilale tukiwa macho tukimsubiri Bwana wetu Yesu Kristo. Hapana. Kukesha maana yake katika maisha yetu ya kila siku kuwa tayari, tuwe tumejiandaa kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo kama anakuja katika ujio wa pili kwa hukumu wazima na wafu, kwamba tuwe tayari. Huko ndiko kukesha. Na kukesha huku ni kwa muhimu sana, tena sana. Mama Teresa aliwahi kuongea na kusema hivi, Mtakatifu Mama Teresa wa Calcutta, kwamba yaliyopita yako katika huruma ya Mungu, yajayo yamo mikononi mwake Mungu. Hebu tuishi vizuri maisha yetu ya sasa. Maisha ya sasa ni ya muhimu. Mtu anapokuwa anakesha anaweza kujisahau akabaki moyo wote huko katika tukio litakalokuja.
Kama ambavyo mtu ungelikuwa unasubiri mgeni afike saa 7 mchana, ukisikia tu hata bodaboda inapita nje ya nyumba yako, utakimbia kufungua mlango kuona, je, mgeni wangu amekuja? Ni mwenyewe. Unaweza kukaa na kusubiri usifanye lolote. Ndiyo maana nakwambia katika kukesha huku unaweza ukajikuta tunakesha. Maana yake tupo hapa tunasubiri ujio wa pili wa Yesu, lakini tusijiandae. Au mtu mwingine akasema, mbona nimekesha hii miaka 2000, tumekuwa tukikesha, watu wamekufa tangu Yesu azaliwe na kwenda mbinguni, kupaa mbinguni ni zaidi ya miaka 2000, Yesu hatakuja tena. Lakini hiyo si hoja, huwezi ukajua ni lini atakuja. Lakini kitu kingine ni kwamba wewe utakapoitwa na Mwenyezi Mungu, mfano ukafariki, kadri ya mafundisho ya kanisa letu ni kwamba wewe utapata hukumu yako binafsi. Kuna hukumu za aina mbili tunapomaliza maisha yetu ya hapa duniani: hukumu binafsi au kwa Kiingereza tukijigenisha particular judgment, na hukumu ya ujumla au tukijigenisha kwa Kiingereza universal judgment. Hukumu ya binafsi inatokea pale mtu anapokufa. Unaenda mbele za Mungu, unapata hukumu yako binafsi, umeishije. Lakini hukumu ya jumla ni pale Yesu anapokuja mara ya pili. Kumbe hata kutoa hoja kwamba tumsubiri Yesu miaka zaidi ya 2000 hajaja, ngoja tule maisha, tutumbue maisha, tuishi tunavyotaka, hiyo si hoja. Unaweza bado Mungu akakuita, na hatujui siku wala saa tutakapoitwa na Mwenyezi Mungu, tutakapofariki. Sisi sote ni marehemu watarajiwa. Kwa ndio maana inabidi tujiandae, tuishi maisha ya sasa, ni ya muhimu kama Mama Teresa alivyosema. Na tunapojiandaa na kipindi hiki cha Majilio, nilikuwa napendekeza yafuatayo. Kipindi cha Majilio, na hasa katika juma hili la kwanza, wewe binafsi na kuomba tengeneza mazingira upate sakramenti ya kitubio. Na mapadre mnaonifuatilia kupitia chaneli yangu hii ya Injili ya Furaha, na kuomba tengeneza mazingira wenyewe mapadre, wiki ya kwanza ya Majilio watu wafanye toba. Tusubiri siku mbili tatu kabla ya Krismasi watu kuungama ili washirikie vizuri Noeli. Hapana. Mwanzoni tunapoanza tuzioshe roho zetu, tutoe uchafu, tutoe yote yaliyoko moyoni, tuwe safi ili tuanze vizuri kipindi cha Majilio kiweze kuwa cha neema kwetu. Nenda kufanya sakramenti ya kitubio. Lakini la pili, sala. Ongeza zaidi moyo wa sala. Kama ulikuwa usali, anza kusali. Na hasa naongelea sala binafsi katika familia binafsi na familia yako, lakini vile vile wewe kama mtu binafsi, uwe padre, uwe mtawa, uwe mtu wa familia, sala yako binafsi. Lakini kwa watu wenye familia nipendekeze kwamba ni wakati mwafaka kusali sala za pamoja ndani ya familia. Najua familia, watoto wengine wanaondoka asubuhi na mapema kwenda shuleni, pengine nyinyi wafanyakazi mnawahi ofisini, wakulima mnawahi mashambani na kadhalika. Ila jioni jitahidi msali sala ya pamoja katika kipindi hiki cha Majilio. Alafu kuhusiana na sala, fikiria kusali misa za kila siku asubuhi. Wapo watu wengi ambao mnakaa karibu na makanisa, lakini mnajifunika blanketi, mnaamka saa 1, wakati misa sehemu nyingine ni saa 1, wakati mwingine misa ni saa 12:30. Tupa blanketi yako, nenda kusali misa za kila siku asubuhi. Lakini kwa mapadre, fikiria kuongeza misa. Mfano mapadre parokia zilizoko mijini, fikiria muda kwa mfano wa saa 6:30 mchana, saa 7 mchana, weka misa nyingine, ongeza misa nyingine kama hauna. Kuna watu wanaofanya kazi, kuna watu wana biashara. Kipindi cha Majilio wangependa wasali. Asubuhi pengine wanashindwa, lakini mchana wanaweza wakafaulu. Na kwa wale wanaume hasa, muwahi kurudi nyumbani kipindi cha Majilio, msali sala za usiku na familia zenu. Lakini vile vile wanaume mhudhurie jumuiya, kwa sababu huwa wengi hamhudhurii kwa sababu za utafutaji. Unayoyatafutayo anayekupatia ni Mungu mwenyewe, kumbe mkaribishe katika familia yako. Lakini la mwisho, kila juma nitakuwa wakati wa tafakari na wapa kazi za kufanya. La mwisho niombe kwenye familia. Hebu soma Injili ya Mathayo sura ya kwanza na ya pili na Injili ya Marko sura ya kwanza na ya pili, ambapo tutakuta historia ya jinsi Yesu alivyozaliwa. Wengi wetu tukiulizwa hapa, hebu ongelea kwa dakika 5 Yesu jinsi alivyozaliwa au Yesu alizaliwaje.
Tutatoa macho, tutashindwa kusema. Nikuombe hayo tuyatekeleze. Nikutakie kipindi kizuri cha neema na baraka cha Majilio. Na kuomba uniombee, ombea wahudumu wetu wa channel hii yetu ya YouTube ya Injili ya Furaha tunaokuletea habari hizi, na sisi tunakuweka katika sala. Na Mungu akuinue katika yale yote mema na matakatifu unayafanya. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.